Mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Young Africans anayekipiga kwa sasa katika klabu ya Pyramids ya kule nchini Misri na timu ya taifa ya DR Congo ambayo ipo kundi moja na timu ya taifa ya Tanzania, timu ya taifa ya Zambia pamoja na Morocco. Hapa namzungumzia Fiston Kalala Mayele. Amefunguka na kusema kuwa mchezo wao dhidi ya timu ya taifa ya Tanzania unaotarajiwa kupigwa ifikapo Januari 24 hautakuwa mchezo rahisi na wanauchukulia kama fainali kwa upande wao. Mayele alifunguka hayo muda mchache baada ya timu yake ya taifa ya Congo kuambulia sare ya bao 1-1 dhidi ya timu ya taifa ya Morocco, huku akivuna alama 2 kwenye mechi mbili ambazo wameweza kucheza DR Congo. Nukuu ya kila ambacho aliweza kufunguka Fiston Kalala Mayele: tumekutana na Morocco, ni wazuri kwa sababu wana wachezaji wengi wazuri. Tumepambana na kuambulia pointi moja, sio haba kwetu. Sasa tunaenda kumaliza dhidi ya Tanzania, utakuwa mchezo mzuri kwetu kama fainali. Nitakutana na wachezaji wengi ambao nawafahamu, nimecheza nao, naamini kila mmoja atapambana kuhakikisha tunavuka hatua inayofuata. Mwisho wa kunukuu kila ambacho aliweza kufunguka Fiston Kalala Mayele ambaye ni mchezaji wa timu ya taifa ya Kongo pamoja na klabu ya Pyramids ya kule nchini Misri. Katika kuongezea, Mayele alifunguka na kusema kuwa wataingia kwa kuheshimu wapinzani wao, huku akiwa wamejiandaa kupambania taifa lao tayari kwa ajili ya kuhakikisha wanatinga katika hatua ya 16 bora. Kumbuka tu kuwa DR Congo ipo katika kundi F sambamba na timu ya taifa ya Morocco ambao ndio wanaongoza kundi wakiwa na jumla ya alama 4. Anayefuata ni DR Congo mwenyewe akiwa na jumla ya alama 2, Zambia nafasi ya tatu akiwa na jumla ya alama 2, huku timu ya taifa ya Tanzania wao wakiburuza mkia wakiwa na jumla ya alama 1 baada ya kucheza michezo miwili. Bana, hii ni Wolves Sports Media. Mimi ni kwa ya kuwa zingine nyingi za kimichezo zinaendelea kuja. Cha kukusisitiza usiache kusubscribe kwa ajili ya taarifa nyingine zaidi za kimichezo, lakini pia tunazo pages zetu za Instagram pamoja na Facebook, unaweza ukatufollow huko kwa ajili ya taarifa zote za kimichezo.